Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ameamua kuiga swaga za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Diamond bwana ameamua kuja na swaga za kutoa moshi mdomoni kama swaga hizo ambazo mtazamaji unaziona kwa mwanamuziki Harmonize.
Mzee wa Wezombi, Chibu Chibu De, hatujazoea kumuona akivuta sigara kama hivi akitoa moshi mdomoni, ila tumezoea kumuona mwanamuziki Harmonize baada ya kutoka pale kwa Diamond Platnumz, namaanisha kwamba upande wa pili WCB, Harmonize aliamua kuja na swaga zake za kukohoa, lakini pia Harmonize aliamua kuja na swaga za kuvuta fegi, kutoa moshi mdomoni. Ni swaga ambazo mashabiki na wadau mbalimbali walizikubali, na ndio maana Harmonize ameziweka swaga hizo kama ndo saini. Mwamba akivuta hivi akitoa moshi unajua kabisa yes, Konde Boy, call me Konde Boy number 1, Mnyamwezi wa Kimakonde huyo, akikohoa. Nadhani mtazamaji muda mwingi unaona kila ngoma ama nyimbo ya Harmonize ikiachiwa, ukisikia tu yoyo, ujue kwamba huyo ndo mwanamuziki Harmonize, mzee wa hawaniwezi, mzee wa hawaniwezi, mzee wa Single Again, goma ambalo limeenda viral kweli kweli, mzee wa Sandakalawe, mzee wa vichupa, mzee wa Visit Bongo. Albamu yake ya Visit Bongo ni albamu ambayo inazidi kufanya vizuri kweli kweli, ni albamu ambayo inazidi kwenda viral kweli kweli hadi kwenye mataifa makubwa duniani yanazidi kuenjoy Visit Bongo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Ni albamu ya nne hiyo ambayo Harmonize ameamua kuja nayo huu mwaka 2023. Na kama unavyofahamu, miaka kadhaa iliyopita ama albamu ya kwanza ya Harmonize inaitwa Afro East. Ni albamu ambayo tulimuona hata Chris Brown mwenyewe, Breezy Chris Brown alikuwa yuko live huko Marekani akishuhudia uzinduzi wa Afro East ya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia rais mstaafu ambaye ni Jakaya Kikwete naye alihudhuria kwenye uzinduzi wa Afro East ya Harmonize, na Jakaya Kikwete alimpa pongezi nyingi kwelikweli mwanamuziki Harmonize kwenye ile albamu yake ya Afro East ambayo ni albamu ya kwanza kabisa ambayo Harmonize ilimtambulisha kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kupost hii clip akiwa anavuta fegi na kutoa moshi kama Harmonize, nimeona pale kuna comment ya jamaa moja inaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli tutaona mengi mwaka huu, Diamond ataiga vitu vingi kweli kweli kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Unafahamu kabisa kwamba sasa hivi Diamond kama mashairi hivi, uwezo hivi wa kubuni ngoma ama mashairi ya kuandaa kwa ajili ya kuachia ngoma, mashairi kama yamepungua hivi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Diamond akaendelea kuiga vitu vingi kweli kweli kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Hiyo ni comment ya jamaa anaitwa Jackson. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari. Bakari anasema kwamba yuko Mbagala, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize nadhani wasanii wakubwa wanazidi kukubali saini zake ambazo muda mwingi Harmonize anazitumia. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya B Level Bar, Baba Levo ameweka tu emoji za kucheka, anasema kwamba da, bora nicheke tu mwanangu. Lukuga bosi wangu na kuona ukipuliza fegi moshi unatoka, bado tu kukohoa tu hapo. Diamond akikohoa, akitoa moshi basi mchezo umeisha. Huyo ni Konde Boy kabisa. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba Yupo Keko Dar es Salaam, anasema kwamba nikiwa pande za Keko Dar es Salaam namuona mwanamuziki Diamond Platnumz the way anavyokuja na swaga za mwanamuziki Harmonize. Hizo ni swaga kabisa hizo za Makonde, kwa sababu hatujawahi kumuona Diamond akitumia vitu kama hivyo kutembea tumbo wazi, hizo ni swaga za Harmonize. Kuacha kifua wazi, hizo ni swaga za Harmonize. Wengi wanasema hivyo kwamba Diamond sasa hivi ameamua kuja na swaga za mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Johnny. Johnny anasema kwamba kiukweli natamani kumuona Diamond na Harmonize wanakaa pamoja ili kujadiliana namna gani wanaweza kumaliza huu mwaka wakiwa wamezungumza japo hata kwa dakika chache tu, yani Diamond na Harmonize wakae wazungumze japo dakika chache tu ili wamalize mwaka huu angalau wakiwa hawana dukuduku mioyoni mwao. Lakini pia itapendeza kama Diamond na Harmonize wakija kuachia ngoma ya pamoja, yani goma liwe goma ambalo litashangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu kugombana si vita. Kugombana inafikaga muda watu mnaelewana, mnaweka mambo sawa na harakati nyingine za mziki zinaendelea. Yani hamwezi kuwa na ugomvi milele, hakunaga ugomvi wa milele yani mnagombana sawa, lakini inafika muda mnamaliza mambo yanakaa sawa, mnaelewana, mambo mengine yanaendelea, au sio? Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Victor kutoka Sumbawanga. Victor anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao kwa kuendelea kupeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe ndio mwanamuziki namba moja, wewe ndiye mwanamuziki namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne mpaka 10 kabisa. Yani hakuna mwanamuziki ambaye anakufurukuta kwako Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond alisema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba 1 Tanzania, hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumshusha Wezombi. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Unaonaje mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao the way anavyokuja na swaga za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy? Je, Diamond yuko sahihi kuiga swaga za Harmonize ama Diamond kama na feri hivi ama na kwama kuiga swaga za Makonde? Yaani kwamba Diamond hapo alipo bado tu kukohoa, akikohoa na akitoa moshi mdomoni kama hivyo, basi imeisha hiyo. Huyo ni Konde Boy mwenyewe kutoka Chitohori, au sio? Hakuna cha mzee wa Tandale wala nini. Bwana, cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli kuhusu swaga hizo mpya za mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ana swaga kama za Harmonize, na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.